Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, wajumbe wa bodi, viongozi wenzangu wa JATU, wanachama wote, ni furaha yangu kubwa sana kuwaona katika ukumbi huu. Na siku ya leo ni siku ambayo ni siku ya wakulima. Tuliona itakuwa ni busara kama tutaitumia kuongea masuala yanayohusu kilimo katika ukumbi huu na katika mkakati wa JATU. Sasa tayari tumeshasikiliza mengi ambayo yanahusu kilimo kutoka JATU. Ili nisipoteze muda na kurudia sana, nitataja vitu vikuu vitano ambavyo nataka nivizungumzie sasa hivi. Kitu cha kwanza nitaongelea mkakati wa kilimo kwa mwaka wa 2020 2021. Leo tumefika hapa ni kwa ajili ya kufunga msimu wa mwaka 2019 2020. Tunaufunga leo, manake tumeshajua mavuno tumepata kiasi gani, tumeshajua changamoto tulizokutana nazo, tumeshajua ni nini ambacho tunatakiwa kufanya, na tayari watu wameshajiandaa kwa msimu wa mwaka 2020 2021. Kwa hiyo nitazungumzia tumejipangaje katika kipengele hicho. Pia nitaongelea JATU TALK kwa kifupi sana kulingana na kile ambacho tayari tumeshakiona. Nitaongelea mauzo na malipo ya mazao kwa wakulima wote. Pia nitaongelea mchakato wa JATU kuingia soko la hisa, na nitamalizia kwa kuwakumbusha JATU Vision 2022, dira ya JATU ya mwaka 2022. Nianze kwa kuanza na mkakati wa mwaka 2020 2021. Kama mlivyoangalia mrejesho wa msimu wa mwaka 2019 2011, niwakumbushe kwamba pamoja na mavuno mazuri ambayo tumeyapata mwaka huu, lakini pia tumekutana na changamoto nyingi sana. Na changamoto hizo ndizo zinazotupa nguvu au kitu cha kwenda kufanya katika msimu unaofuata. Changamoto ya kwanza ambayo tumekutana nayo katika kipindi hichi ni kwamba kwanza, idadi ya wakulima tuliokuwa nao kwa sehemu kubwa sana huwa wanashiriki mwishoni. Lakini changamoto nyingine tuliyokuwa nayo ni kwamba wakulima wanapokuwa wameshiriki kwenye kilimo katika hatua za mwisho, wanapelekea maandalizi kwa mabovu. Kwa mfano, inatakiwa shamba lianze kuandaliwa tangu mwezi wa 9 au wa 10, lakini mkulima anataka yeye aingie kwenye mradi mwezi wa 10. Kwa sababu lengo la JATU ni kujenga afya na kutokomeza umaskini. Muda mwingine unajikuta unaenda na watu, lakini unaenda kuwapa watendaji wakati mgumu wa kutekeleza. Ndio maana kwa mfano unaweza kukuta umepishana na msimu wa mvua, na hivyo mazao yasiwe mazuri na mavuno yakapata changamoto. Mfano mzuri ni zao la maharage. Maharage mwaka huu tungepata mavuno mazuri sana. Lakini changamoto ni kwamba kuna mazao baadhi ya mashamba ambayo tulipanda mwishoni na mpaka tunavuna hayakuwahi kunyeshewa na mvua hata siku moja. Hayo unaweza ukajiuliza kama kuna shamba unapata eka 2, lingine unapata gunia 2, mashamba mengine unapata mpaka gunia 15. Unaona ni kwa kiasi gani huyu mtu aliyechelewesha muda ikapelekea tukachelewa kupanda anavyomrudisha nyuma yule mkulima wa kwanza aliyekuwa amewahi msimu. Kwa hiyo kwa sababu tuna mfumo wa kugawana wote kwa pamoja, unakuta tuna share hiyo hasara, lakini imesababishwa na watu kutokuwahi ratiba. Hiyo ni changamoto kubwa. Lakini changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo ni vitendea kazi, kwamba kwa sababu wakulima ni wengi na vitendea kazi vinahitajika kwa wakati, kwa kuchelewa kwa mtu kushiriki au kuanza mapema, mchakato unakuwa mgumu, maana vitendea kazi ni vichache, alafu kila eneo linahitaji kuhudumiwa, inakuwa ni ngumu sana. Lakini tungekuwa tunaanza mapema, ungekuta kwamba wakulima wanapata au waandaaji wanapata muda wa kuandaa mashamba yote kwa wakati, na yote yanapandwa kwa wakati na kuhudumiwa, na hivyo mazao yatakuwa mazuri. Hata kama tunategemea mvua, tunayo nafasi nzuri sana ya kuendana na majira ya mvua yaliyopo Tanzania na tukapata mavuno mazuri sana kama ratiba itaenda kama ilivyopangiliwa. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana ambayo tumekumbana nayo. Lakini kitu kingine ambacho Tumekutana nacho katika mfumo wetu huu ni utafutaji wa mashamba. Mashamba tunayotumia asilimia kubwa ni ya kukodi. Wakulima wengi sana bado hamjanunua mashamba, na ningetumia nafasi hii kuwashauri. Tunakoelekea tutaenda kufunga mifumo hii ya watu kukodi, kwa sababu mara nyingi inakuwa ni gharama. Unaweza wewe leo hii ukaambiwa kwamba kukodi ekari moja labda ni shilingi 100,000, lakini umeambiwa mwezi wa pili, wewe ukalipa hela mwezi wa 8. Tunapoenda kukodi pale, mwenye shamba alishaona tunahitaji sana, akapandisha zile gharama, na hatuna nafasi ya kurudi kuja kukwambia ongeza hela. Kwa hiyo unakuta kampuni inaingia gharama za kufidia kitu ambacho wewe ulitakiwa ufanye kwa wakati. Hii pia inapelekea mashamba kuto kupatikana mazuri ambayo yanaweza yakatoa mazao ambayo ni mazuri kwa mkulima. Kuna wakati kwa mfano Kilombero tulikutana na changamoto kwa sababu mashamba yalikuwa ni ya kupambania na watu walichelewa. Ilichotokea ni kwamba kuna baadhi ya mashamba tulipata mabovu na zaidi ya ekari 200 ziliweza kusombwa na maji na hivyo hazikuvuna hata gunia moja. Na hasara hiyo ndio utakayoona imerudisha gunia. Mwaka juzi kipindi cha msimu wa mwaka 2018-19 tuliweza kupata gunia 23 kama mtakumbuka kwa ekari moja. Sasa hivi imeshuka mpaka 21. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba tumepigwa na mafuriko kwa sehemu kubwa. Zaidi ya ekari 200 kusombwa na maji na kutokuvuna hata kidogo ni hasara kubwa sana. Lakini chanzo kikubwa ni kwamba mashamba haya sio ya kwetu. Kwa muda mwingine unaweza ukaenda ukakodi shamba, lakini hilo shamba huna experience nalo, hulijui. Mkulima yule ambaye anakukodishia akakuingiza kijijini tuseme, akakupa shamba, kakaa pembeni, ukamlipa, akaenda. Mvua ikija inaondoka na kila kitu. Kwa hiyo tunakuwa tumepata hasara. Lakini kama tutajitoa na kununua mashamba yetu, ni rahisi kuweza kutengeneza miundombinu ambayo ni rafiki, na tutajua ni muda gani na namna gani ya kuhudumia mashamba yetu kwa wakati gani, sababu tutakuwa tunayajua. Na ukiona kwamba uwezi ukanunua, basi kwa yule ambaye ni wa kukodi, jitahidi sana kuenenda na wakati, kwa sababu unawapa watumishi wetu muda mzuri wa kufanya utafiti na kuhakikisha kwamba wanapata maeneo ambayo ni mazuri. Lakini pia bei, tunakuwa na uwezo wa kupambana sokoni. Sawa, kuna wakati fulani tunatoa bei za juu, lakini bado kuna wawekezaji wengi sana Tanzania ambao wanalima. Jatu ni sehemu tu. Kwa hiyo na wale pia nao wanapambana nao. Kwa mfano, sasa hivi wanajua labda Jatu ni moja ya wakulima ambao mmepata mazao mazuri sana kwa msimu wa mwaka huu. Hata mkifuatilia historia mtaambiwa. Wakulima wengi wamepata gunia moja, mbili, wengine hawajapata kutokana na hali ya mvua ilivyokuwa. Mvua nyingine imekuja kwa wakati, nyingine haijaja kwa wakati, wakati mwingine jua. Kwa hiyo mfumo na msimu kwa umeathiriwa kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo wakulima wengine wa kijijini kule wanachoona ni kwamba kama Jatu ameweza kuvuna hapa, basi mwaka huu mimi naenda kulikodi hili shamba kwa gharama yoyote ili niweze kuvuna kama Jatu. Kumbe hajui kwamba kuna vitu vingine vya kufanyia kazi. Anapoenda kulikodi lile shamba anatupa sisi wakati mgumu kama tulikuwa tujalilipia. Kwa hiyo ni kazi ngumu sana kuweza tena kulipata kwa gharama ile ile. Lakini hiyo ni changamoto ambayo mkulima unaweza usio unaifahamu kwa sababu hauko kule field. Na kitu kingine katika mrejesho wa huu wa msimu huu tulichokiangalia hapo pia ni katika uvunaji. Katika uvunaji tumekumbana na changamoto baadhi, hasa kwenye upande wa maharage, kwamba panahitajika, tulilima mazao sehemu kubwa sana na zinahitajika mashine kubwa sana, lakini kwa bahati mbaya sana tulikuwa tujaweza kununua mashine zinazostahili sana kwenye upande wa maharage. Kwa hiyo nikiri kwamba kampuni inaendelea kufanya kila iwezekanalo ili kuweza kuboresha zana za kilimo kwa kuhakikisha kwamba tunaongeza vifaa vya kisasa na vya kutosheleza kwa kile kiwango ambacho tunaenda kulima kwa msimu unaofuata. Hiyo ni moja ya marekebisho ambayo tutayafanya. Lakini vile vile tunaweza kuweka nguvu kubwa sana katika yale mashamba ambayo tayari wakulima walishanunua muda mrefu. Sasa ni muda wa kwanza kuyaingiza katika mchakato wa kuyaingiza katika mfumo wa umwagiliaji. Tutaanza kuchimba visima kama tulivyoanza Kiteto, tutaendelea Kilindi. Tunaweka Kilindi kuwa kipaumbele katika mchakato wa maji kwa upande wa maharage, kwa sababu tumegundua katika mazao yote haya maharage unaweza ukayavuna kwa muda mfupi sana. Siku 75 maharage yako yamekomaa. Kwa kama tukiwa na mfumo mzuri wa umwagiliaji, tunaweza tusilime ekari nyingi sana, tukalima ekari chache, lakini tukawa tunalima kila siku na tunavuna kila dakika, kwa sababu tuna uhakika wa umwagiliaji. Eneo la Kilindi ni la rutuba nzuri, lakini lina changamoto kubwa sana ya maji kwa wakati ambao mashamba mengi kama sasa hivi huwezi kuyatumia na ni muda ambao yangeweza kutumika.
Kwa wale wakulima ambao tayari wameshakuwa na mashamba yao kule, tumeshaanza mchakato wetu kuhakikisha kwamba wanalima na wanaweza kutusaidia kuweza kumudu baadhi ya changamoto zetu sokoni, kuhakikisha kwamba tunakuwa na zao hili na bidhaa za kutosha. Jatu, Jatu. Katika mkakati wa mwaka 2020 2021 tutalima ekari nyingi zaidi kutegemea na hizi tulizolima sasa hivi. Hesabu zinaonyesha kwamba ukuaji ni mara tatu ya kile tulichokuwa nacho kwa sasa hivi. Kwa kama tulilima ekari 5,000 tunategemea kuongezeka zaidi ya mara tatu kutoka hapo. Na kwa mwaka huu tunaenda kuongeza baadhi ya mazao ambayo mazao hayo yataingia katika soko letu kwa kipindi cha mwaka 2021. Moja ya zao ambalo tunategemea kuongeza ni zao la kitunguu ambalo bado halijaingia sokoni pamoja na zao la viazi. Lakini sambamba na hayo tayari tuna mazao mengine ya kimkakati ya muda mrefu ambapo tuna zao la chungwa pamoja na parachichi kama mlivyoelezewa. Kuhusu chungwa nadhani mradi umeshaanza sasa hivi mwezi wa 10 hapa tunasubiri mvua zianze kwa ajili ya kuweza kuanza taratibu za kupanda shambani. Ni washauri na ni watake wale ambao mna nia ya kushiriki katika mradi wa machungwa. Ni mradi ambao hatutawekeza nguvu kubwa sana kwenye kulima, tutawekeza nguvu kubwa sana kwenye kiwanda. Shamba tunaloenda kutengeneza la chungwa ni kwa ajili tu ya mfano. Kwa nini? Tumefanya utafiti katika wilaya ya Muheza, Handeni, tumejiridhisha machungwa ni mengi sana. Changamoto iliyoko kubwa pale sio mazao, changamoto ni soko. Kwa hiyo hatutaweka nguvu kubwa sana kwenye kulima machungwa katika kampuni ya Jatu, bali tutahitaji tu kuwa na shamba la mfano ekari 500 au 1000, then tutawekeza nguvu kubwa kwa wakulima walio na maeneo kule kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaboresha mazao yao ili nao waweze kunufaika na uwekezaji wa Jatu. Nguvu kubwa tutaweka kwenye viwanda, tutajenga viwanda vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazao yale ya machungwa yanapata soko. Sasa ni bahati kwenu kwamba kwa nafasi chache zilizobaki unaweza ukapata hata kama ni ekari moja. Zao la chungwa kama alivyosema dada Irene ni kitu ambacho unaweza ukaacha urithi hata kama ukiondoka duniani, kwa sababu una uhakika wa kuvuna zaidi ya miaka 20. Na utunzaji wake sio mkubwa ukizingatia na gharama zinazotumika na muda ambao unaenda kuvuna. Kwa hiyo nadhani kila mmoja ataona fursa hiyo na kuifanyia kazi. Kwenye zao la parachichi nadhani huu ni mchakato ambao tayari tumeshauanza na Irene ameongelea vizuri, ni wazo lipo sokoni, nadhani ni muda wa nyie kulifanyia kazi. Huu mradi mnatakiwa muufanyie kazi kwa sababu parachichi, kama kuna mkulima analima atakwambia hakuna zao linaloingiza faida kama parachichi kwa sasa hivi kwa Tanzania. Na sio kwamba ni kwa sasa hivi, unajua watu wengi wanashindwa kujua kwa sababu gani parachichi ya Tanzania inapata soko kubwa sana kimataifa. Ni kwamba wakati ambao parachichi ya Tanzania linavunwa, sehemu nyingi duniani wanakuwa hawavuni. Wanakuwa tayari wameshatoka kwenye wakati wa kuvuna. Ndio siri pekee ya kwa parachichi. Sasa hilo ni swala la kiikolojia ambalo sio rahisi mtu kutokea na akapambana na sisi kwenye soko hilo. Kwa hiyo tukijiwekeza vizuri ni rahisi kuweza kutawala soko la dunia kwa kutumia hili soko, hili zao. Na sisi tumejiweka vyema kwamba tunapoenda kuingia katika soko la kimataifa tutaenda kwanza kwa haya mazao ya kimkakati ambayo hayana ushindani mkubwa ikiwemo na parachichi. Na ukisoma mchanganuo wetu ulioko kwenye hichi kitabu, hichi kitabu kipo, kila mmoja hakikisha kwamba amekipata. Na kama hujakipata hard copy, soft copy zitakuwepo, tutairusha sasa hivi kwenye tovuti zetu na kupitia kwenye application ya Jatu Talk. Kipitia ukisome, tumeelezea namna gani unaweza ukalima zao la parachichi kwa gharama nafuu sana ukilinganisha na wakulima ambaye anaweza akaenda kulima mwenyewe. Kwa mfano, gharama za kulima parachichi mwanzo hadi mwisho kitaalamu mpaka ukamilishe itakukosti takriban shilingi milioni 8,600,000 kwa kipindi cha miaka 3. Hiyo iko katika ukurasa wa 70 na 71. Lakini ukija Jatu tumezigawa hizi gharama katika makundi matatu. Kundi la kwanza tumegawa mwaka wa kwanza ambao gharama zinakuwa ni milioni 4,500,000. Katika milioni 4,500,000 bado tumekuwekea Jatu SACCOS ambayo inakukopesha 2/3 ya gharama hii. Kwa hiyo unatoa 1/3. Kwa hiyo badala ya kuwa na milioni 4,500,000 utatakiwa kuwa na milioni 1.5 tu kwa ajili ya kushiriki kwenye huo mradi. Na hii milioni 1.5 SACCOS wamekuwekea mchanganuo wa kuilipa kwamba utatakiwa kwa mfano mwaka 2021 ndo tunaanza kupokea hiyo hela. Sasa hivi tunapokea hela za kununua tu ambao ekari moja ni shilingi milioni 1. Ukishanunua tunaanza hatua za kusafisha mashamba na kuandaa vitalu. Mwezi wa kwanza tunaanza kuhudumia hayo mashamba.
Wewe utakapotoa hiyo milioni 1.5 huitoi kwa siku moja. Tunaelewana hapo? Haitolewi kwa siku moja, tunakupa muda wa miezi 10. Kila mwezi unachangia kwenye SACCOS kama akiba ya kawaida, angalau 150,000. Kama una yote unaweza ukaweka, kama huna weka hiyo au weka chochote unachoweza kufanya, lakini ifikapo mwezi wa 10 uwe tayari umeshakamilisha milioni 1.5 yako. Kwa muda wote huo unaofanya hayo, tayari zao au mmea wako uko shambani na unakuwa. Unasubiri mwaka 2022 ambapo gharama ya mwaka 2022 ni shilingi milioni 1.5 tu. Kwenye milioni 1.5 wewe unatakiwa kuchangia 500,000. SACCOS itakuchangia hii milioni 1. Hii 500,000 nao unalipa nusu nusu kidogo kidogo, shilingi 50,000 kila mwezi kwa huu mwaka 2022. Mwaka wa tatu ambao ni 2023 utakuta kwamba jumla unatakiwa kuwa na shilingi 2,600,000. Kwenye milioni 2.6 wewe kama wewe unatakiwa kuchangia shilingi 867,000. Hapa SACCOS inakuchangia shilingi 1,734,000. Na hii pesa unakuwa unalipa pia kidogo kidogo. Kwa hiyo ni mradi ambao kama wewe ni mwajiriwa, kama ni mfanyabiashara mdogo mdogo, kama ni nani, kila mtu anaweza kamudu hata japo kwa ekari moja tu. Lakini sasa njoo angalia mchanganuo wake wa faida ambao unaweza ukategemea kuipata ndani ya miaka 15 hadi 30 ya zao hilo hilo kabla hujabadilisha chochote. Ni faida kubwa sana. Ni shamba pekee au ni zao pekee ambalo unaweza ukapata zaidi ya milioni 10 kwa mwaka kama faida ukishatoa gharama zingine. Kwenye upande wa mkakati wa mwaka wa kilimo kwa msimu wa mwaka 2020 2021, nadhani kikubwa zaidi ambacho tunahitaji kukijua ni kwamba tayari msimu huu umeishaanza tangu tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu, ambapo wakulima walishaanza mchakato wa kukodi na kununua mashamba. Na tayari kufikia mwezi wa 5 watu walianza mchakato wa kuweka akiba. Sasa hivi leo tunapoingia hapa tuko katika wakati ambao tunakaribia kwenda kurudi shambani kwa ajili ya kuanza kilimo. Na mazao ya muda mfupi tutakayoyalima kama nilivyotaja ni mahindi, kiteto, alizeti kiteto, maharage, mpunga pamoja na mazao mengine haya yanayoendelea maeneo mengine. Viazi lishe tayari tumeshapata mashamba maeneo ya Madaba, Songea, I mean Ruvuma. Lakini ni mradi ambao tunategemea kuuzindua, tutaufanyia JATU TALK kama tulivyokutana, tutaufanyia Dodoma tutakapomaliza utafiti wetu na kila kitu kujiridhisha. Lakini pia mradi wa vitunguu tayari tulishaanza utafiti, inaendelea katika eneo la mkoa wa Singida, na wenyewe tunategemea tutavuna kwa awamu ya kwanza ya utafiti wetu ni mwezi wa 11. Baada ya hapo tutakuwa tumekamilisha sehemu ya kwanza ya utafiti, na hivyo tutaweza kuingiza katika mfumo wa wanachama kujua kwamba wanaweza kawekeza na kupata nini. Itambulike tu kwamba miradi yote tunayowekeza JATU ni aidha tumeifanyia utafiti wa kueleweka kwa wale ambao wameshaanza, lakini kwa yale mazao ambayo ni ya muda mfupi huwa tunaanza kwanza kuyafanyia utafiti kwa kulima na baadaye kujua uhalisia ukoje, alafu ndo tunawaambia wanachama au wawekezaji wetu. Kwa hiyo nadhani kwa mwaka huu tuendelee kujipanga na haya mazao ambayo tayari yanapatikana kwenye mfumo wetu, lakini pia tukae mkao wa kusubiria miradi mizuri mingi inayozidi kuja. Nadhani katika kipengele cha mkakati nimeshamaliza, naingia kwenye upande wa JATU TALK. Kuna mtu anaweza akawa anasikia JATU TALK anafikiri labda ni application inayopatikana kwenye simu tu. Sio maana yetu. JATU TALK ni sehemu ambapo tunaweza tukakutana tukazungumza. Wewe ukasema unahitaji kufanya nini, mimi nikasema naweza nikasaidia nini. Ndio maana ya JATU TALK, mazungumzo. Hata hapa tulipo tuko kwenye JATU TALK. Ila tunarahisisha zaidi kwa kuhakikisha kwamba hata baada ya kutoka kwenye sehemu kama hii tuliyokutana tumekaa, tunaweza tukaendelea kuchati kwa sababu dunia imeshahamia kwenye teknolojia. Kwa hiyo JATU TALK inahamasisha vijana wengi kadri iwezekanavyo kuwa wabunifu. Na kwa sababu gani tumeamua kuanzisha JATU TALK na kuweka ubunifu? Inategemea na historia ya JATU ilipotokea. Kama alivyotangulia kusema katibu wa JATU, General Manager, JATU ilipoanza mwaka 2015 tulikuwa sisi na mpango mmoja tu wa kutetea haki za binadamu na kupambana na umaskini, tukiwa na NGO inaitwa Legal Protection and Life Improvement Organization ambayo tulianzisha kipindi hicho tukiwa chuo. Lakini tulipoingia kwenye jamii tuligundua kwamba tatizo kubwa liko katika kipato. Watu wengi sana wanahitaji kuondokana kwanza na umaskini kabla ya kutafuta haki zingine. Ni ngumu sana kutafuta haki wakati wewe bado hujaweza kujitosheleza katika hali yako ya kiuchumi.
Kwa hiyo tukaona tuanzishe mfumo ambao, mradi ambao utaweza kutusaidia. Na katika kuanzisha hilo, bahati nzuri ndio ikatokea ofisi ya Waziri Mkuu ikiwa na kile kipengele cha kuibua ubunifu katika wiki ya vijana ile inayoambatana na Mwenge. Vijana wengi sana walipeleka mawazo, lakini wazo la Jatu lilikuwa moja ya mawazo 10 yaliyofanya vizuri. Yalipofanya vizuri mawazo haya, haimaanishi kwamba wale waliweza kutupatia hela na nini na nini, ila walitu encourage, wakatuambia kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikafanya vizuri na ikasaidia watu wengi. Tukaona kama ndivyo, kwa nini tusijaribu tuone? Wakawa wanatushika, kutuelekeza, kutusaidia hapa na pale. Tukaanza kushirikisha wanachama wetu tuliokuwa nao, na kweli wakaliunga wazo hili na tukapata mtaji, tukaanza mpaka leo tuko hapa. Tunagundua na tunatambua ni kwa kiasi gani kila mmoja wetu katika ukumbi huu anaweza akawa anakutana na changamoto katika kutafuta mtaji au kutafuta hata mtu wa kumshika mkono na kumshauri namna gani anaweza akafanya mradi wowote ule. Kwa kufanya hivyo tukasema tusiwe wachoyo, inabidi tuanzishe kitu ambacho kitafanya hivyo na kukutanisha vijana wengine. Lakini sio kwa faida ya hao vijana tu. Mfumo wa Jatu tulioutengeneza ni mfumo ambao unahitaji kuwa na product nyingi sana ili kuweza kufikia kwenye mkakati wetu ambao is our vision. Kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakula bidhaa za Jatu na anapokula zile bidhaa aweze kupata gawio la faida kutokana na alichonunua au rafiki yake alichonunua. Sasa Watanzania huwezi ukawapangia wale wali maharage kila siku. Kuna wengine wanahitaji kula matunda, wengine wanahitaji kunywa soda, kunywa maji na vitu vingine. Lakini sisi kama Jatu hatuwezi tukawa watu ambao tunafikiri kila kitu. Kwa hiyo tukaona tuanzishe room, kila mtu kwa sehemu yake alete hilo wazo. Kwa sababu mwisho wa siku pesa sio za kwetu. Sisi kazi yetu ni usimamizi, na tuwe waaminifu na tuwe na msimamo tunachotaka kukifanya. Nyie wenye pesa mtaendelea kuwepo na wataendelea kuja wengi zaidi. Kwanza ukiangalia nchi imeingia kwenye uchumi wa kati. Uchumi wa kati maana yake ni kwamba tutakuwa na watu wengi sana wenye reserve, wenye hela ambayo wanaweza wakawekeza sehemu. Sasa tunahitaji kuibua vijana wengi au watu wengi wenye mawazo ambao wao watahitaji kuwa tu na mawazo, alafu lile wazo tutalifanya kuwa product ambayo itawafanya wawekezaji waweze kuwekeza, lakini sisi kama kampuni ile final product lazima itakuja kuwanufaisha wanachama wote wa kampuni. Hii ndo sababu ya Jatu Talk, kwamba wewe una wazo, yule ana mtaji, lakini mimi na uhitaji wa hizo bidhaa zote zitakazopatikana hapo. Ndio maana tuna guarantee soko la kila product tunayoiandaa na kuilima. Kwa hiyo wote tunanufaika, is a win-win situation. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo ninaongelea Jatu Talk kwa kuambia kwamba usijilimiti kwenye swala la kwamba wewe utahusika tu na kwenye kilimo. Hapana. Kwa mfano tuna wazo moja hapa tayari ambalo linafanyiwa utafiti sasa hivi kwenye timu yetu ya utafiti kwenye kipengele cha Jatu Talk. Kuna kijana tunaye, yeye ameangalia wawekezaji wote walioko hapa. Baada ya miaka miwili mitatu tutakuwa tumeshatengeneza watu wenye pesa isiyokuwa ya mawazo, watu wenye uwezo wa kipato. Mtahitaji kupata sehemu ya kuzunguka na kutembea kwa ajili ya kwenda kupumzika. Hii itafanya watu wapende kutalii. Sasa hatuna haja ya kwenda kutafuta kampuni nyingine ya kutalii. Kijana mmoja akaja na wazo lake kwamba tunaweza tukaanzisha kampuni ya kitalii, na hii kampuni ikawasaidia wanachama wa Jatu kujua fursa maeneo mengine nje ya nchi na hata ndani ya Tanzania, na tukawapeleka kwa gharama nafuu na wakafanya resting na wakafurahia maisha ya matunda kile wanachokifanya. Hilo ni wazo, sio kilimo, lakini ni wazo ambalo linaingia Jatu Talk na linanufaisha kila mmoja, na linaweza likamfanya kila mmoja akanufaika kwa kupata kipato, lakini pia kwa kufurahisha nafsi yake, ambayo ndio kitu kikubwa cha mwanadamu, kuhakikisha kwamba you are happy no matter what. Nikitoka hapo niongelee kipengele cha tatu ambacho ni swala la mauzo na malipo kwa mazao ya haya ambayo tumevuna na tutakayoendelea kuvuna. Kwa muda mrefu sana wale ambao mmekuwa mkilima na Jatu mtagundua na mtakumbuka changamoto mnazokumbana nazo katika kuuza mazao. Ndiyo Jatu tunanunua hayo mazao, lakini ni mazao ambayo tumeweka uhuru mkubwa sana kwa kila mkulima kuuza kwa uhuru wake. Yaani leo umevuna, tumetangaza kwamba umepata kiasi kadhaa, na bahati nzuri tumeboresha. Ukiangalia hichi kitabu kwa sasa hivi kina orodha ya wakulima wote. Hizo namba zilizoandikwa, namba ya mwanachama, kila mwanachama wa Jatu anapojiunga anapata namba ya Wanachama. Kwa hiyo utaangalia namba yako, utaangalia zao, utaangalia ekari zako, utaangalia kiasi ulichokipata. Sasa bei zinazotakiwa kununua haya mazao ni zile bei ambazo ziko sokoni, ambazo ni bei halali zisizokuwa na udalali. Kama bei Kibaigwa labda imeandikwa mahindi yanauzwa shilingi 500 kilo moja, lakini ukianzia kwa dalali, dalali lazima akwambie hapa mimi nitakuletea 400 tu. We ni mimi nitauza, nipe kwa shilingi 400, mimi nitajua nauzaje, kama ni 500, kama ni ngapi, ili mimi nikutafutie mteja. Ndio udalali unaingilia hapo. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo unaweza ukatoka hapa kama mkulima ukaenda ukauza kwa ile bei ambayo imeandikwa pale, sababu kuna madalali wako pale na wanatambulika kisheria, soko linawatambua, lazima upitie kwao. Wao ndio wameshika wateja wote, ili wao waweze kuchukua hela kwa mteja wanunue kwako, na wao wana familia wanahitaji kula. Sasa kinachofanyika kwenye Jatu ni kwamba sisi tunachukua zile bei tunakuwekea, unaangalia kwamba bei ya leo halali ni hii hapa. Kwa hiyo ukiamua kuuza leo, ukiamua kuuza kesho, ukiamua kuuza mwakani, uhuru ni wa kwako. Sasa utaratibu uliokuwa unatumika ni kwamba wewe utaandika barua, utampelekea mhasibu wa kampuni ili aweze kukulipa mazao yako yote ambayo umeyauza. Sasa hii changamoto yake ni kwamba unaweza ukampelekea barua ikafika au akaisoma baada ya wiki ngapi? 2 au baada ya siku 3. Lakini wewe tatizo lako lilikuwa ni la dharura, ulitakiwa siku hiyo hiyo uweze kupata hela au kesho yake ili uweze kutatua changamoto zako. Au muda mwingine anaweza akaisoma lakini akawa hana hela kwa wakati huo huo ya kukulipa, sababu inawezekana usiwe mkulima pekee uliyeuza, na pesa iliyoko kwenye mzunguko wa biashara hairuhusu wewe kulipwa siku hiyo au wote kulipwa kwa wakati mmoja, lazima twende kwa mzunguko. Tukaona hii ni changamoto ambayo inaweza ikawafanya wakulima wengi kukata tamaa au kupata stress ambayo tumeshasema kwamba hutakiwi kulima na stress. Sasa tumekuja na mfumo mpya. Mfumo huu utakuwa sana ni wa kidijitali na kila mmoja wetu katika ukumbi huu na yeyote aliyepo duniani anaweza ka-access na kuutumia. Jatu Market inapatikana Play Store na App Store. Kwenye simu zote utaipata, kokote katika nchi yoyote duniani inapatikana. Kinachofanyika hapo ni kwamba tumetengeneza sehemu maalum ambayo ni kama ya balozi. Kila mkulima kuanzia sasa hivi aliyelima msimu uliopita, ile application itamtambua kama balozi. Ila ni wewe mwenyewe uingie, ujaze taarifa zako, uupload mazao yako, uweke bei yako, uweke kiasi unachotaka kuuza. Ukishaiweka tu tayari itakuwa hewani dunia nzima. Kila mmoja ataweza kuona kwamba leo fulani anauza mazao yake. Na yale mazao utayawekea bei. Sisi tutakupa bei elekezi kwamba labda ni shilingi 500. Ila hatukulimit. Unaweza ukaamua kuuza 400, 200, itategemeana na haraka yako. Au ukaamua kuuza 600. Inawezekana demand siku hiyo ni kubwa, ukapandisha bei na unavyotaka ukaweka pale. Ukishaweka, kampuni kama kampuni tutaona yale mazao yako umeweka. Tunapaswa tuyanunue kama tunahitaji kwa dakika hiyo. Tukiweka oda kwamba tunanunua, ndani ya saa 24 tunatakiwa tuwe tumeshalipa mkulima hela yake kwa mujibu wa hiyo mfumo. Ikitokea hatujalipa ndani ya masaa 24, ile oda ina revoke, inakataa, inarudi. Mzigo unarudi wapi? Sokoni. Kwa mtu mwingine yoyote yule ambaye anahitaji kununua yale mazao anaweza akayanunua na mkulima akapata nini? Pesa yake kwa wakati ule ule. Hii inatusaidia na inafungua fursa ya pili kwa wanachama wote kwamba kwa mfano ikumbukwe kwamba hakuna zao ambalo litanunuliwa na kutolewa katika ghala la Jatu na kwenda kutengenezwa bidhaa kwa lebo nyingine zaidi ya Jatu. Kama ni mpunga, tutauza mpunga na kununua, lakini mwisho wa siku mchele lazima uandikwe brand ya nini? Jatu. Bidhaa ya mwisho itasomeka Jatu. Lakini hapa katikati mimi naweza nikawa ni mkulima, nimelima, nimevuna, nina gunia zangu 12 au 20. Ila mkulima B akahitaji kuuza gunia zake 10 akaziingiza sokoni. Mimi nina hela ambayo ningehitaji kununua yale mazao kwa sasa hivi, afu nitayauza kesho bei ikiwa imeshapanda tofauti na hii bei ya leo. Sio lazima nisubiri Jatu anunue yale mazao kwenda kutengeneza bidhaa. Mimi nikiyawahi pale naweza nikaweka oda nikayanunua nikayalipia, na umiliki unahama kutoka kwa mkulima A kwenda kwa mkulima B. Yale mazao yanakuwa ni kwenye jina lako.
Yawezekana leo bei ya leo ilikuwa 500, kesho kutwa ikafika 600, tayari si umeshaongeza shilingi 100. Unaweza tena ukayarudisha sokoni ukauza. Inaweza kufika hiyo siku unauza 600, ndio Jatu yuko kwenye demand ya mazao, anayanunua kwa shilingi 600 badala ya ile juzi angenunua kwa 500 kwa yule mkulima wa kwanza. Huyu mkulima B tayari ameshatengeneza fedha nyingine kupitia yale yale mazao. Hii tunaruhusu personal, nani, tuna internal trading ya wanachama kwa wanachama, au mtu ambaye anahitaji kununua atajiunga. Unaingia, unanunua mazao yao, unayahold. Baada ya muda unaotaka unayauza. Kinachofanyika hapa ni kwamba tumegundua pamoja na kwamba tunafanya kazi na wakulima ambao wanalima na Jatu. Unakuta mtu analima na Jatu ekari 10, akipata gunia zake labda 10 au 100, bado watu wanapovuna anahamia tena kijijini kule shambani kwa ajili ya kwenda kununua mazao na kuyatunza kwenye store, akisubiri msimu ufanyeje, upande aweze kuuza. Ukweli uongo? Sasa tukaona kuna wakati unaweza usiwe na shida, kwa sababu sisi kama mkulima wetu anaweza akauza leo tukamlipa baada ya mwezi. Kwa nini asiweke sokoni, wewe ununue, alafu wewe kwa sababu unaweza ukavumilia ukauza mwezi ujao, ule mwezi ujao tutakuwa tayari tukanunua kutoka kwako, na wewe ukawa umepoteza, umeokoa usumbufu wa kwenda kukaa kempu shambani kununua mazao, kutafuta sehemu ya kutunza, sijui kufanyaje ulinzi. Unafanya trading ndani ya system yako na kila kitu kinakuwa secured. Tunayo timu kubwa sana na nzuri sana ya marketing ambayo itahakikisha kwamba inakusaidia kazi yako. Mwanzo ulikuwa unahudiri na muhasibu tu. Sasa hivi unadili na idara zaidi ya 3. Watu wa marketing, bidhaa ili kishawekwa kwenye lile soko la Jatu Market App, watahakikisha kwamba imetoka ili yule mkulima aendelee na shughuli zake, lakini pia product ziendelee kufanya mzunguko kwenye ile system. Kwa hiyo hii inakuwa imerahisishia watu wengi wote kuweza kukutana na kile wanachokihitaji kwa wakati husika. Lakini pia kama hii huduma itafanya vizuri, maana yake kuna mkulima ambaye alilima mazao yake huko nje, hakuweza kuingia Jatu. Ni muda sasa ambao atakuja kwenye ghala la Jatu, atahifadhi mzigo wake, alafu atauza kupitia Jatu Market. Simple and clear. Kuhusu kuuza mazao, na shauri wakulima, tuna kampuni, tuna taasisi ya Jatu SACCOS ambayo inatukopesha sisi. Kila mmoja anaona umuhimu wake, na nimeanza kwa kuongelea kwamba kinachotokea changamoto kubwa labda ni bajeti kutokufika kwa wakati na kufanya watu kushindwa kufanya vitu kwa wakati na hivyo kusababisha hasara mwisho wa siku. Sasa basi, niwaombe na niwatake wanachama wote, kwa kuwa tayari mshapata mavuno yenu, fanyeni mchakato wa kulipa madeni yenu ya SACCOS kwa wakati ili kuruhusu msimu wa pili unaokuja huu uweze kwenda kwa wakati. Unaweza ukawa umevuna gunia 100, uza hata 20 au 30 sasa hivi, lipa ili deni la SACCOS ili kusudi hizo zingine zinazobaki unazosubiria utakuja uze kwa wakati wako, lakini kazi huku zisikwame. Na ukumbuke sio wewe tu ambaye unategemea huo mkopo, wako wanachama wengine wapya wengi wanahitaji kupata mkopo. Na kama unavyojua mwanachama anachangia kisehemu kidogo sana kuliko kampuni au kuliko Jatu SACCOS. Kama kwa mfano ni 600,000, mwanachama anatakiwa kutoa tu 200,000. Hii 400,000 ni hela kubwa sana ukilinganisha na ekari nyingi zinazohitajika kulimwa. Sasa kama utachelewesha hiyo pesa, maana yake sio tu kwamba umejichelewesha wewe mwenyewe, utakuwa umesababisha kampuni nzima kupata changamoto ya kuendesha mradi. Kwa hiyo ningewataka na nadhani Jatu SACCOS watawafuata baada ya kumaliza mkutano huu. Fanyeni utaratibu wa kuwa mnakopa na kurejesha kwa wakati kwa kadri inavyohitajika, ili kusudi mtuwezeshe sisi huku tuwabane wale Jatu SACCOS, kwa sababu tunapoenda kuambia kwamba tunahitaji muapprove mikopo ya wanachama, wanatuambia wanachama wenu hawajalipa. Hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Cha mwisho nimalizie kwa kusema Vision 2022. Huu ni ilianza tangu mwaka 2018 ndio tulipozindua maono ya mwaka 2022. Sisi tuliamini na bado tunaendelea kuamini kwamba ifikapo mwaka 2022 kampuni ya Jatu itakuwa imesimama na itaweza kuwa imewafikia watu wengi na kuwanufaisha watu wengi zaidi. Kivipi? Cha kwanza tuliamini kwamba tutaenda kutengeneza watu wengi sana wenye uhakika wa kipato. Mwanzo wakati tunaanza nadhani hatukujua vizuri ni jinsi gani swala hili linaenda kuwa kubwa. Juzi na jana wakati tunapitia hizi ripoti nikagundua kwamba Tulichokisema kwamba kingefika 2022 tayari tunakiona na tayari tunaishi nacho sasa hivi. Kwa mfano, ukisoma hizi ripoti utagundua kuna mkulima mmoja yuko hapa labda amelima ekari 50, si ndio? Chukulia kila ekari moja faida ni shilingi milioni 1 tu. Huyo ametengeneza shilingi ngapi? Milioni 50 kwa mwaka. Nadhani kwa wale watumishi mtanisaidia au wale wastaafu, inaweza ikawa kinua migongo baada ya miaka mingapi? Miaka mingapi? Lakini mtu anaweza kaitengeneza ndani ya msimu mmoja. Sio kwamba tumeshaingia tayari katika mfumo ule, katika Jatu Vision 2022 tayari tunaiona. Tunachohitaji ni sustainability, yani kwamba inaweza ikawa ya kudumu kutoka kwa hawa watu wote tulioko humu ndani. Usipate mwaka huu, mwakani tena haupati. Sasa ili tufike huko, lazima wote mkubali kwamba Vision 2022 sio ya kwangu, sio ya staff wa Jatu, wala sio ya mtu mmoja, ni ya kila mmoja wetu. Na ikikamilika kwako ndio imekamilika kwa upande wa kampuni. Na ili ikamilike kwako inahitaji ufanye yafuatayo. Cha kwanza, kama wewe ni mkulima, achana na masuala ya kulima mashamba ya kukodi msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Hapo ujue kwamba huko unakoelekea mwishoni hutaweza kuendelea. Hilo nakuhakikishia. Nakuhakikishia kwa sababu mashamba yatazidi kupanda, lakini yatazidi kupungua. Sababu mashamba, ardhi ni ile ile, haiongezeki. Na hatutasema kwamba kila mwaka sisi tutakuwa tunapata hayo mashamba. Kila mtu duniani sasa hivi anajua kwamba sehemu pekee unapoweza kutengeneza fedha halali na ya uhakika ni kwenye kilimo. Kwa tusije tukajiongopea, tukajipa moyo kwamba kwa sababu uko Jatu ni wewe tu. Hapana, sisi huko maporini tunakutana na watu wengi sana wanatafuta mashamba. Leo unaenda unakubaliana na mkulima kwamba utalipa kesho, kesho ukienda mwingine ameshalipia. Nunueni mashamba, hiyo itawafanya muwe na uhakika wa kuendelea kunufaika na kilimo kwa muda mrefu, na unaweza ukawa umetimiza mpango wa maono ya mwaka 2022 kwa sababu utakuwa ni milionea wa kudumu. Lakini kama utajikita kwenye masuala ya kukodi, mimi nakuhakikishia utapata leo milioni 50, lakini msimu utakaofuata utapata zingine, lakini zitaisha kama zinavyoisha pesa za mgodi, kwa sababu hauna uhakika wa kuendelea kuchimba. Wekeza zaidi kwenye kitu ambacho nadhani kwamba kinadumu. Na kwa ushauri mzuri, kama tayari umeshawekeza kwenye miradi hii ya mazao ya kila msimu, wekeza na yale mazao ya miti ambayo ni ya kudumu pia. Ndani ya miaka 5 ukijibana, unaweza ukawa mtu ambaye utasimulia stori hii zaidi vizuri kuliko sisi tunavyoweza kuielezea sasa hivi. Kitu cha pili kwenye Vision 2022 ni swala la chakula, bidhaa za Jatu. Jitahidini sana. Tunatambua changamoto iliyopo kwamba hatujaweza kuenea wala kuwahudumia Watanzania wote pale ambapo wana uhitaji huo. Lakini mkakati wetu ulivyo, tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba at least kwa pale ambapo upo, ili uweze kupata bidhaa hiyo kwa wakati. Nunueni. Kwa mfano Dar es Salaam tumewekea mfumo rahisi sana ambao unaweza ukaingia tu kwenye simu yako na ukaweka order ukaletewa bidhaa ulipo. Huna haja ya kuhangaika kujua duka liko wapi au store iko wapi. Lakini pia mfumo huu unaponunua, sio tu unanufaika chakula, unanufaika pia na kesho, kwa sababu kuna gawio linatokea pale. Ili gawio leo unaweza ukaliona ni dogo, lakini vumilia, miaka 10 ijayo unaweza ukawa mtu ambaye utalisimulia vizuri pia. Kitu kingine ni katika mikoa mingine, kwa mfano mikoa kama ya Arusha, Dodoma, Mwanza, Mtwara, tumeanza na mfumo wa kufungua supermarket katika kila eneo. Hivi tunavyoongea mwezi huu tunategemea kuzindua supermarket yetu pale Arusha. Tumieni fursa hii kushirikiana na wenzenu, waambie wanunue bidhaa za Jatu, na wewe pia tumia. Kwanza inakuongezea kipato hata kama ni kidogo kwa sasa, lakini kesho kitaongezeka. Lakini pia ni bidhaa ambazo wewe umezilima, unakula ulichokilima na kilicho bora. Cha tatu ni kuhusu swala la ajira. Kwenye Vision 2022 tuna mkakati wa kuhakikisha kwamba tumekuwa na vijana wengi sana wanaonufaika kutoka Jatu. Changamoto tulionayo katika vijana ni kwamba vijana tunachagua kazi ya kufanya. Unachagua kazi wakati huna uhakika wa kuipata kazi yenyewe. Changamoto hii inatufanya sehemu ambazo zinahitaji vijana wenye uelewa mkubwa na nguvu za kufanya hawawezi kutumika kwa sababu wanachagua ni wapi wafanyie kazi. Kwa hiyo tunatoa wito, miradi ya Jatu ni mingi sana, lakini mingi iko maporini na mashambani. Tujitahidi.
Kokote unakopata fursa. Kama wewe huna wazo, huwezi ukapata wazo lako labda ulete upate JATU TALK kule. Huna mtaji, huwezi kuwekeza. Hata kufanya kazi unashindwa. Njoo uombe kazi, na tukikupangia kwamba kazi yako ni kwenda kung'oa visiki, usikatae. Kwa sababu hata uking'oa vile visiki kwani utakufa? Hamna atakaye kufa kwa kung'oa kisiki, lakini kesho yako haitakuwa kama leo ambao unang'oa visiki. Unapata experience na unapata ile passion ya kufanya kazi. Kwa hiyo natoa wito kwa hao vijana. Mwisho kabisa nirudi kwa hili la JATU TALK la ubunifu. Mtu mwingine anaweza akajiuliza, sasa mimi nahangaika vipi kwenda kutafuta wazo na kulipeleka Jatu, nitanufaikaje? Ngoja nikwambie siri iliyoko hapo. Mtu anayeleta wazo la JATU TALK hatofautiani na mtu aliyeanzisha wazo la Jatu yenyewe. Jatu ilipo sasa hivi ni kitu kidogo sana, au ilipokuwa miaka 3 wengi wenu msingeweza kuielewa, lakini haikuanza ikiwa kubwa au ikiwa kama ilivyo. Kwa hiyo hata wewe wazo lako unaweza ukaleta ukafikiri ni dogo, lakini kesho inaweza likawa kubwa kuliko hata kampuni yenyewe ya Jatu. Na kitakachofanyika, na tumejipanga vizuri kwenye mfumo wa Jatu kuhakikisha kwamba tunalinda haki za msingi za mwenye wazo. Mwenye wazo haki yake ya msingi ni kwamba kama yeye ndo ameanzisha kitu hicho, yeye ni founder na ndiye mmiliki wa hilo wazo. Kama sisi tulivyo Jatu, founder wa Jatu, tunavyolinda interest zetu za kuhakikisha kwamba tuendelee kuwa founder na kutambulika kama waanzilishi wa Jatu, hata huyo anayeleta wazo la JATU TALK atatambulika mwanzo hadi mwisho wa mradi huo, na hata atakapoondoka ataacha jina lake linaishi kutokana na ule mradi. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba ukishaleta hilo wazo huhitaji kuwa na mtaji. Mtaji sisi tunao tayari kutokana na watu tulionao. Wewe utapata sehemu ya kuwekeza kwenye ule mradi. Kwa mfano Aileen lazima atakuwa na shamba lake la kumtosha la parachichi ambalo tutamwezeshea bure, kunampa ardhi linasimamiwa bure mwanzo hadi anaanza kuvuna. Lakini pia ndo kiongozi mkuu wa huu mradi.